Umepitishwa tayari. Na juzi kiongozi mkuu wa kanisa la Roman Catholic akihojiwa na waandishi wa habari, wangapi walisikia? Akihojiwa na waandishi wa habari bila ule mmeng'enyo, yani kuficha ficha maneno, kwa sasa hadharani amesema mashoga ruksa kukubaliwa. Hivi mnajua maana yake ni nini? Kanisa limelogwa, halina uwezo tena wa kuzuia, wanasema chochote wanacho taka kusema. Shtuka, shtuka! Kama wanaweza kusema chochote wanachotaka, wamelinunua kanisa kiasi gani? Wamelinunua kanisa. Rushwa ni nyingi, rushwa zinazoangamiza wasichana wetu kwa mamalaya sio fedha. Kuna wasichana wameharibu wasichana wao kwa kuambiwa maneno tu, anaambiwa maneno tu, anapiga tai kama ya mchungaji Kagoma hapa, anamwambia mimi ndo meneja, nimekuja nimehamia hapa CRDB, nimehamia jana tu CRDB, si meneja yule amehama, unajua mimi ndo meneja nimekuja. Sasa wasemaje? Magari nzuri hapa. Chilas. Pana heshima kidogo? Ipo. Hapana, siwezi kwenda pale kwa wahuni, tafuta jingine. Jamaa mwenyewe ni kapuku, suti ya kuazima, tai ya kukopa, anachukua msichana wetu. Kwa sababu hana nguvu ya Mungu, amelembua. Ijumaa nilifundisha nikasema hivi, wanawake mlio na waume msiojua kulembua, chungeni kuachwa. Wewe umeolewa hujamlembulia mume wako na siku moja. Menuna tangu amekuoa nga. Wewe umekuwa shangazi yake. Wapi? Tafuta lembua. Sara Mbogo, unajua kulembua? Maana huko mitaani analembua mpaka wanapelekwa wanaume wa kweli. Wanapelekwa kwa kulembua. Esther alilembua hakulembua? Alimlembulia mfalme Yesu. Akamwambia ingia na kuingia. Kinyume na nini? Na sisi tumlembulie huyu Yesu. Tumlembulie macho Yesu. Atatusaidia. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa huyu ndugu mimi nampenda. Maandiko yanasema baada ya jambo kukamilika, fikirieni wanatetea Sodoma ije duniani. Sodoma. Wangapi wanakumbuka na Sodoma na Gomora? Sasa Sodoma iko duniani, sio Kahama tena, iko duniani. Juzi nikifanya takwimu, tulikuwa tunajaribu kufanya takwimu Kahama sasa hivi mashoga mpaka na vijana wote wa miaka 10 ni mashoga, miaka 12 ni mashoga. Na kama niliwadokeza siku ile kwamba katika mitaa yetu hii haturuhusi kusema kuna kijana ameachishwa shule kwa sababu ya kuharibika sehemu za siri. Hutu tutoto tudogo tunaenda vyooni tunafanyiana ushoga mpaka mtoto mwenzao ameharibika, anakunya kila wakati. Kuna chakula kinapita, maana watoto wote wanafanya ushoga nao. Sasa wewe unafikiri dunia inaendelea? Haiendelei, yuko azuiaye. Sasa maandiko yananiambia baada ya muda mchache parapanda italia, na parapanda itakapolia haitatafuta mtu anayesali Galilaya, itatafuta mtu mmoja ambaye ndani yake kuna Roho Mtakatifu. Itatafuta mtu huyo ambaye tayari Roho Mtakatifu akiwa ndani yako na wewe ni mtakatifu. Itatafuta. Yaani vile wewe unavyojijua ndivyo Roho Mtakatifu atakavyokujua. Parapanda itakapolia hakuna watu kukutana. Kama kitandani wako mke na mume, mke anaondoka, mume anabaki, mume anaondoka, mke anabaki. Kama wako shambani, kadhalika kadhalika kadhalika. Kipindi hicho kikifika ni kilio na kusaga meno. Utatamani fedha zako uzichome, utatamani nyumba yako uiuze, utatamani dunia ipasuke uingie, maana hakuna rushwa itakayotumika. Azuiaye akisha kupiga parapanda. Utatamani dunia igeuke, haitageuka. Ni machozi ambayo sio ya kawaida kwa Mkristo ambaye unasali tena ndani ya kanisa la Galilaya, ni vizuri ukayashika haya. Kuna pambio mmoja inasema, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Nikwambie, waimbaji walioimba pambio hiyo waligundua kama kuna kazi ngumu ni kuishi maisha ya wokovu. Kuokoka ni kazi ndogo, ni kweli sio kweli? Kuokoka ni kazi ndogo, lakini kuishi maisha ya wokovu ni kazi ngumu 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 mno. Sasa wakasema, kumbe mashambani tuwe na Yesu, kwenye biashara tuwe na Yesu, kwenye kazi fulani niwe na Yesu, kwenye biashara niwe, kokote ninapokwenda niwe na nani? Ndicho walichosema. Maana ukiwa shambani utatwaliwa, ukiwa kitandani utatwaliwa. Je, Yesu atasubiri tuwe Galilaya kanisani? Nauliza swali. Hatasubiri tuwe ndani ya jengo hili tuliojenga, atakuchukua katika position uliopo saa hiyo, katika nafasi uliopo ndiye atakayokuchukulia. Unashona cherehani, atakuchukua. Upo unajenga, atakuchukua. Na sasa sikiliza uchungu ulivyo ambao unaumiza sasa. Kanisa limepewa kulinda dunia. Kanisa ni nuru ya dunia na ni chumvi ya dunia. Kanisa ni mlinzi. Mtu mwenye dhambi atakapopotea na kwenda jehanamu, na wakati kanisa la Galilaya lilikuwepo, halikufunga safari kwenda kumwambia na kumuonya na kumwelekeza njia iliyo sahihi. Yeye atakufa kwenye dhambi zake mtu yule, atakwenda jehanamu mtu yule, lakini wewe nawe litakuwa ndilo kosa lako la kukupeleka jehanamu, maana hukuwafikia wenye dhambi ukawaambia habari ya Yesu Kristo. Hutaenda mbinguni kwa kumwamini Yesu, utaenda mbinguni kwa sababu ulitenda Yesu alivyokuagiza. Watu watatu, mmoja akapewa sijui tano, mwingine akapewa sijui mbili, mwingine akapewa moja. Yule wa moja alifanyaje? Akazika, akasema wewe ni mtu mgumu, unavuna usipopanda, niliweka maana utakuja unidai ikipotea. Wale wawili wakafanya biashara. Alipokuja aliuliza hivi, ndugu yangu, faida yangu iko wapi? Wewe ni mtu mgumu, niliangalia nikifanya biashara mwishoni nakula shoti au utanisumbua. Mbona hukuchukua angalau ukaniwekea kwa watoza riba, wanaotoza riba angalau walipa akakulipa? Akasema mimi ndio wewe ni mtu mgumu, kwa hiyo uliizika mnyang'anyeni na hata kidogo alicho nacho. Akanyang'anywa, akapewa yule aliyekuwa na mbili. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Yamkini bado unasali, yamkini uko kanisani, lakini hukutaka kushiriki mambo ya Mungu kwa makusudi, ukifikiri wewe unashiriki, kumbe ushiriki. Kumbe ushiriki. Lazima utoe mwili wako, nafsi yako, roho yako, mali yako, vimtumikie vyote Kristo. Nyanyua mikono juu tuombe pamoja. Bwana ifungue mioyo yetu, afungue mawazo yetu. Amen. Kwa imani kabisa sema, Mungu Baba, asante kwa ujumbe huu, ujumbe wa azuiaye Roho Mtakatifu mwenye uvumilivu mno, ananivumilia sana katika mawazo, katika maneno, katika matendo. Mimi si bora, mimi si bora, ninajijua mimi ni mkosaji. Yesu Kristo, nirehemu leo, nisaidie leo, nipe moyo wa kujitoa, nikutumikie kwa kuhubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe pia.
Amina sana. Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Bogohe Kasimu Hamisi Ngumbi. Kwa kweli ibada imependeza, ibada imekuwa nzuri. Kwanza tumeanza katika muda ambao umepangwa kikatiba kabisa ya dhehebu letu la FPCT. Tumeanza saa 3:45 asubuhi. Toka mwanzo wa ibada tulipoanza na sifa, tumetoka sifa, tumeingia kuimba nyimbo za wokovu. Kwa kweli tumeona bashasha katika kanisa, watu wakizunguka, watu wakiwa na furaha, wengine furaha zikizidi wakibubujika machozi ya furaha, kwa sababu wamemaanisha kila ambacho wanachokiimba kutoka ndani ya mioyo yao, kwa maana wakiwa katika muhimili wa Kristo, yani Bwana Yesu.
Amen. Na kitu gani ambacho umejifunza?
Kwa kweli kitu ambacho nimejifunza katika nyakati mbovu tulizonazo ni kama nyakati za wakati huu, yani kwamba kila aliyemwamini Yesu Kristo asikubali kurudi nyuma Kimawazo, kimtazamo ama kimatendo, bali akafanane na Kristo kama maandiko yalivyosema ya kwamba tumeitwa sisi ili tuweze kusimama na kuwa mfano na kuzifuata tabia za Yesu ili na wengine wawe katikati yetu. Kwa kusema hivyo, kwa maana sasa mambo yaliyopo sasa hivi ni magumu, watu wamesahau jina la Yesu, wanaingia makanisani lakini tabia zao hazimfai ama hazimpendezi Bwana Yesu Kristo. Hivyo tunatamani kusimama, kwa maana kipindi tulichonacho ni kigumu, na wakati huu sasa hauaminiki tena katika masikio ya watu, na ndivyo ilivyo, maana hata maandiko yanasema alikuja kwao, lakini hata kwa walio wake hawakumpokea. Kwa sisi tulioamini tusimame vizuri, maana muda si mrefu tutalia, tutabubujikwa machozi kwa sababu ya kutotilia manani na kuliamini jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina sana. Na nikuulize swali jingine kwamba kwa mtu ambaye anatutazama hapa na hafiki kanisani na nafasi pengine anayo, kuna kitu gani ambacho anakikosa kwa kutokuja kanisani?
Jambo la kwanza ambalo naweza nikazungumza kwa ujumla, kitu ambacho anachokikosa mimi niseme tu ni kwamba anapungukiwa uthamani wa maisha yake katika maandalizi ya ufalme ujao. Kwa maana hapa tuko tunatengeneza maisha ya milele. Yaani tupo katika mwili kwa muda mfupi kama huu, tukikusanyika kama sisi makutano katika jumba hili, lakini tunachokiandaa ni zaidi ya leo, ni zaidi ya jana. Yaani tunaandaa milele, kwa sababu ukijaribu kuangalia miaka 40 mpaka 65 mtu anakadiriwa kuishi hata akifikisha 80, lakini haitafidia uthamani wake kama atakosa siku hii ya leo kuungana na sisi kuweza kuhubiriwa habari njema za Kristo ili aufikie uzima wa milele. Maana palipo na ibada, lengo kubwa ni kufikia uzima wa milele. Kwa hiyo anapungukiwa kusikia amani moyoni mwake, cha kwanza, lakini pili kuamini nguzo ambayo ni sahihi, yani Kristo, lakini tatu kufikia uzima wa milele ambao tunaokusudia kupata kama tunavyokusanyika hapa leo.
Naitwa Peter Ntandu, ni mshirika wa kanisa hili. Kwa ujumla tumefundishwa mambo mengi, lakini jambo ambalo limenigusa sana ni kuhusu elimu ya upotovu. Katika kipindi hiki elimu ya kupotosha maandiko imekuwa kubwa, imefikia kiasi cha kwamba watu wanayachukua maandiko lakini wanayapindisha, wanayapeleka ndivyo sivyo. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kabisa kwamba ni dalili zile za wakati wa mwisho zimefika.
Sawa. Na hicho ambacho umejifunza leo unaweza ukakiapply vipi kwenye maisha yako binafsi?
Hichi ambacho nimejifunza leo katika maisha yangu binafsi kimeweza kunihamasisha ndani ya nafsi yangu kwamba ni kipindi cha kusoma sana maandiko, na si kusoma tu maandiko bali pia na kuyafanyia kazi. Zaidi ya hapo ni kuwakumbusha pia wale ambao hawasomi maandiko, kile ambacho unachokipata wewe katika maandiko uweze kuwafikishia kwa uhalisia na ukweli.
Mpenzi mtazamaji wa FPCT Galilaya TV, hiyo ilikuwa ni baadhi ya mrejesho wa ibada yetu ya leo iliyofanyika tarehe 25 mwezi wa 10. Na basi nikukaribishe Jumapili ijayo, usikose. Mahali hapa ibada ya vijana inaanza saa 2 kamili mpaka saa 3 dakika 40, alafu tutakuwa tuna ibada kubwa ambayo inaanza saa 3 dakika 45 na mpaka kuendelea. Mungu akubariki sana, usiache kutazama, lakini pia tuachie comment hapo chini, na kama hujasubscribe hakikisha una subscribe. Mungu akubariki sana. Amen.